Karibu sasa tukujuze tulionayo kwenye dawati yetu la habari kwa sasa. Tunaanzia Ruvuma ambapo Jeshi la Ulinzi wa Wananchi kupitia hospitali ya jeshi la Ruhuwiko iliyopo manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma limeingia siku ya tatu kwa kutoa huduma za matibabu ya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali bure katika viwanja vya Matarawe Songea. Wananchi wamejitokeza kupima na kutibiwa na kuonyesha kufurahia huduma hiyo, huku akiomba jeshi hilo kutenga siku maalum angalau kila baada ya miezi mitatu kwa huduma hizo ili ziwe zinatolewa bure ili kuokoa afya za watu wengi. Jeshi hilo wakiongozwa na Luteni Kanali Christopher Rugeimakamu limesema zoezi hilo limefanyika wiki nzima hadi tarehe litaendelea kufanyika wiki nzima hadi tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu, ikiwa ni kuelekea katika kilele cha kutimiza miaka 60 tangu jeshi hilo lianzishwe. Kutoka Songea, Mawazo Mwaijengo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni wiki ya maadhimisho kuelekea tarehe 1 Septemba ambapo itakuwa ni kilele cha kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ, ambapo jeshi hilo kupitia hospitali yake ya jeshi Ruhuwiko linaendesha zoezi la utoaji huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma pasina malipo.
Tunafanya programu mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza, mathalan presha na kisukari. Pia tunachunguza viashiria vya awali vya saratani ya tezi dume kwa wanaume pamoja na saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya programu hii, pia tuna zoezi la kuchangia damu.
Huduma hizo zimepokelewa kwa mikono miwili na wananchi wa mkoa wa Ruvuma ambao wamefanyikiwa kufika katika viwanja vya shule ya msingi Matarawe, ambapo jeshi hilo limepiga kambi kwa siku ya tatu mfululizo likiendelea kutoa huduma hizo pasina malipo kwa wananchi wote.
Kwa kweli huduma hii tumefurahia. Kwa sisi wenye kipato cha chini tunakuwa tuna gharama zile ya hospitali. Kwa hiyo kwa huduma tuliyoletea tunamshukuru Mungu, tatusaidia basi na kipato cha chini.
Haya matibabu au hivi vipimo mara nyingi sana huwa vinakuwa na gharama kubwa sana kiasi kwamba mtu wa kawaida, maisha ya kawaida kuyamudu kuja kufanya vipimo inakuwa ni aghalabu sana.
Pia huduma kama hizi tunapata bure, kwa hiyo nashauri at least labda baada ya miezi miwili au mitatu kuwe tena kunafanyika huduma kama hizi, kwa sababu kuna watu wanashindwa kupima, wanashindwa kwenda mahospitali kwa sababu hawana pesa, hawana vyanzo.
Kupitia zoezi hili endelevu ni kwamba jamii ijifunze kwamba jeshi hili ni kwa ajili ya wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya kisha tunalinda wananchi, tunalinda nchi yetu dhidi ya uvamizi wote kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini pia na sisi ni sehemu ya jamii hao hao. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuazimishe kwa kushirikiana na wananchi wao. Kwa hiyo wananchi wawe huru sana na wanakaribishwa. Matibabu haya sio kama yanaishia hapa, yataendelea kutolewa hata baada ya maadhimisho haya au baada ya tarehe 30 ambayo tumepanga hapa, lakini kwa kuchangia kidogo huduma za matibabu.
Kutoka hapa Manispa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.